Wanajamii visiwani Zanzibar wametakiwa kutumia nafasi walizonazo kikamilifu katika kushiriki mapambano dhidi ya ugonjwa wa kifua kikuu. Akiwakilisha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika siku ya maadhimisho ya kifua kikuu duniani, mgeni rasmi katika maadhimisho hayo mwaka huu wa 2020, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema ni wajibu wa kila mwanajamii kwa nafasi yake, ikiwa ni siasa, dini na nyinginezo, ahakikishe anashiriki kikamilifu katika mapambano hayo na kuacha kuliachia jukumu hilo kwa sekta ya afya pekee.
Ndugu wananchi, jukumu la kuhakikisha watu wote ambao wana ugonjwa wa kifua kikuu wanagundulika mapema ni letu sote. Mapambano haya sio jukumu la Wizara ya Afya pekee, bali jamii yote inatakiwa kuhusika, ikiwa ni pamoja na viongozi mbalimbali katika ngazi zote, iwe za kisiasa na za kijamii, kama vile waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wawakilishi, wastahiki mamea, wenye viti wa mabaraza ya miji na halmashauri za wilaya, madiwani, masheha, viongozi wa dini na viongozi wengine wote wakiwemo wa asasi za kiraia na jamii.
Katika maadhimisho hayo mwaka huu wa 2020, jopo la madaktari, asasi za kiraia na wanaharakati wamejumuika kwa pamoja katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja huko Tunguu, nje kidogo ya jiji la Zanzibar, kwa lengo la kuadhimisha siku hiyo.
Lengo na madhumuni makuu ya kuadhimisha siku hii ni ku create awareness katika jamii, yani kuifanya jamii, kuikumbusha jamii kwamba maradhi ya kifua kikuu bado yapo katika ulimwengu na hapa kwetu pia Zanzibar pia yapo, sio kama ulimwenguni tu, Zanzibar pia bado yapo, na tunataka kuwakumbusha ili tuweze kufanya kazi pamoja katika kuweza kuyadhibiti. Sasa kudhibiti kifua kikuu ni kwamba kwanza tuwe na uelewa kwenye jamii kwamba kifua kikuu ni nini, vipi inaambukizwa, dalili za kifua kikuu na nini tunatakiwa tufanye pale ambapo tunakuwa na dalili za kifua kikuu. Sasa kupitia uadhimishaji huu tunapata kuikumbusha jamii katika yale mambo ambayo wao wanajibika kuyafanya ili waweze kuweza kujigundua kama mtu ana kifua kikuu aweze kwenda hospitali, agunduliwe, aweze kutibiwa, na pale ambapo mtu anatibiwa basi ndio inakuwa ndio njia ya kuweza kwa yeye asiwaambukize wenziwe, na kwa kupitia njia hiyo tunaweza kuyadhibiti kabisa katika jamii.
Muhimu hii siku kwa kuadhimisha, kwa sababu malengo hasa ya haya maadhimisho ni kushajihisha jamii juu ya kifua kikuu, kwa maana kwamba kuwakumbusha kwamba huu ugonjwa wa kifua kikuu upo na ni janga la taifa. Lakini mbali na kuwakumbusha ni kuwatanabahisha zile dalili, kuwakumbusha zile dalili za ugonjwa wa kifua kikuu, waweze kuzielewa dalili za kifua kikuu, kwa maana kwamba wakisha kuzielewa wasiwe na tabia ya kujitibu wenyewe, ni kufika katika hospitali zetu kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba kukaa na dalili za kifua kikuu katika mitaa ni kwamba unaendelea kuambukiza watu wengine katika kifua kikuu. Kwa mujibu wa tafiti zinaonyesha kwamba mgonjwa mmoja wa kifua kikuu anaweza kuambukiza wengine 20 ndani ya mwaka mmoja kama atabaki na kikohozi chake katika jamii.
Ya kutoa hiyo elimu na kuwa mwanaharakati wa hizo shughuli, badala ya kwanza kitu kimoja kupatiwa elimu, lakini pia na mimi mwenyewe ujue nilikuwa mtu ambaye mwenye matatizo yale ya kifua kikuu, ambaye badala ya kupata kifua kikuu, kwa hiyo ni janga ambalo limeasili sana katika jamii mzima ujue ya Watanzania, ya Wazanzibari, miongoni mwa watu ambao tumepata na matatizo hayo ya maambukizi ya kifua kikuu. Ukizingatia ujue katika moja ya shughuli ambazo zinazofanywa na Zanzibar AIDS Control Program Center ZACP, kitengo kinachosimamia ujue na masuala ujue ya kifua kikuu, ukoma, ukimwi na malazi ya kujamiana, ni moja ya ujue ya shughuli hizo, na mimi nilikuwa miongoni mwangu ambaye nilitokea katika mazingira ya utumiaji wa dawa za kulevya, yani ujue. Kwa hiyo najaribu ujue kusaidia kwa sababu ujue mimi mwenyewe nilikuwa na tatizo hilo na miongoni na mimi nimetokea katika matatizo hayo.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo mwaka huu wa 2020 ni paza sauti, zungumzia TB. Maoni na ushauri tutumie kupitia comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.